Swaiba Chulumo Deche. Unasema wamekuibia kuku? Au lazima tuwafundishe adabu sasa. Hawawezi kukuibia kuku mtu mzito kama wewe. Si una gari yako ile Toyota Hilux? Iuze ile hata milioni 20 halafu tujue tunafanya nini hapo. Lazima tuwakomeshe. Huyo mwizi lazima nimuonyeshe hawezi kukuibia kuku tajiri mkubwa kama wewe Cherumo Deche bwana. Unataka uze na ng'ombe hiyo? Uza na hilo ng'ombe likubwa ili tuweze kuwakomesha hao. Yaani nikija hapo ninapiga uganga mmoja unaitwa ulimbo na ulimbombo.
Za huko.
Wala sio nzuri. Hivyo hivyo tu mambo yanazidi kuwa magumu. Kwa sababu toka jana naendelea kupambana usiku kucha sijalala. Napiga simu huku na kule. Hakuna majibu yanayofurahisha. Na nimejaribu kuulizia labda unajua katika kuhisi labda hata kuna mwili umeonekana, hakuna mwili unaonekana kama kuna mtu amefariki. Hakuna, yani hakuna taarifa yoyote nzuri niliyoipata, niseme tu hivyo shemeji yangu. Kwa hiyo bado nazidi kuchanganyikiwa, yani sielewi.
Hii kweli ni hatari sana. Mimi pia nina habari mbaya sana. Na habari hii kwamba nimetoka kule kwa nyumbani kwa Braza Kijiko kuonana na yule mshikaji tulikutana naye siku ile.
Ndiyo.
Lakini mwisho wa siku taarifa ambazo nimezipata pia hazijaniridhisha. Yaani hii inaonyesha dhahiri kwamba kaka Mkojani na Braza Kijiko wote wamepotea kwa pamoja. So naambiwa hajarudi pale wala namba yake hata ikipigwa haipatikani. Na yule bwana mkubwa pia anatusaidia kumtafuta. Elewa, lakini yani nashindwa hata nisemeje shemeji, lakini sijui tunafanya nini sasa.
Shemeji, mambo yanazidi kuwa magumu kwa sababu ndiyo mambo yanazidi kuwa magumu. Unakumbuka yule binti ambaye tulikuwa tunamtegemea kuwa ndo anaweza akawa shahidi wa kumpata mume wangu?
Mdogo wake Zinduna?
Ndiyo, Mbwitu. Hii taarifa nadhani wewe utakuwa uifahamu, ndo nakwambia sasa. Yule binti amegeuka kuwa nyani. Na mimi nilishangaa kama wanavyoshangaa.
Shemeje, yani pengine unaleta utani kunipa furaha, kujua labda niko kwenye hali tofauti, lakini tuache masuala ya utani, tuzungumze kitu ambacho kipo.
Shemeji yangu.
Kageuka kuwa nyani.
Wakati naanza kujiandaa kukwambia nilijua kuwa hutoamini kama mimi nilivyokuwa mwanzo sikuamini. Lakini nimejionea mwenyewe kwa macho yangu. Yule binti amegeuka kuwa nyani, na inaposemekana alomgeuza yule binti kuwa nyani ni huyu huyu.
Nani?
Huyu mtaalamu wetu nani? Chandimu.
Aha.
Yaani
Sasa mimi kuna kitu nimekipata hapa.
Kipi tena shemeji yangu?
Yaani kengele za hatari naona zinalia sasa hivi kwenye kichwa changu. Hem, nifuate.
Wapi tena?
Nifuate, naomba twende.
Shemeji.
Haya bwana. Namba yangu ya Tigo Pesa ni ile, jina ni lile lile Rashidi Mkina. Subiri nakupigia.
Shemeji.
Naomba uniache. Naomba uniache wasikia. Hivi wewe unajifanya nunda? Wewe unajifanya nunda? Naongea nawe unajifanya nunda? Unajifanya nunda mzee. Unahusika nini kuhusu ndugu zangu?
Mwachie kwanza.
Unahusika. Oa, shemeji niache. Niache shemeji. Niache nifundishe adabu huyu mtoto. Oa. Hivi ndugu zangu wamepotea, alafu mwisho wa siku unaenda kwa shahidi unamgeuza nyani, au sio? Unahusika vipi na upotevu wa ndugu zangu? Wa mzee nijibu, unahusika vipi na upotevu wa ndugu zangu? Naongea
Shemeji. Shemeji.
Nje.
Jamani, kuna nini?
Sikiliza.
Kuna nini?
Mwanangu mimi nitakufanya kitu kibaya. Unasikia dogo? Nitakufanya kitu kibaya. Oh, niachie, niachie. Niachie, niachie, niachie.
Mwacha nipige.
Kuna nini kwani?
Mwacha nambea, mwacha nipige. Nimekwambia Nipige, sitaki umbea.
Chandimu, Chandimu, usilete matatizo.
Sitaki umbea. Mzee, endelea kunipiga.
Oya, mimi nitakubutua kweli mzee.
Endelea kunipiga.
Nitakubutua kweli.
Bwana nipige.
Nitakubutua mzee.
Nipige mzee.
Kwa Chandimu.
Nitakubutua.
Mwache anipige bwana, na wewe sitaki umbea. Mwache anipige. Mzee nipige.
Basi, basi.
Nipige mzee.
Kaka Chandimu basi.
Basi unataka kunipiga?
Basi msamehe tu, ana hasira.
Oya, tunaenda bana.
Chandimu, nisikilize mimi dada yako basi. Ah.
Subiri nimuulize swali moja. Wewe nyumbani kwenu kuna migomba ya ndizi? Eh? Basi panda migomba ya ndizi kwa sababu muda si mrefu nyumbani kwenu kunakuwa kuna nyani la kiume.
Au sio? Wewe unajilinga na uchawi wako wa kijinga kijinga huo.
Mzee, hii umemchokoza bea.
Unataka sawa, unataka nigeuze huyo nyani ambaye unataka unigeuze.
Hii umemchokoza bea mzee.
Nigeuze nyani basi.
Hii umemchokoza bea mzee.
Jamani, hivi kwani kuna nini?
Yangu basi.
Kuna nini jamani? Hebu niambieni basi tatizo nini?
Hii umemchokoza bea mzee.
Sikiliza.
Kuna movie moja inaitwa Isiuka.
Oya, nyamaza mwanangu, nyamaza.
Hiyo movie ya Isiuka jini anavuka barabara.
Oya, nyamaza, mimi mwenyewe chizi Kwambia nyamaza, oya.
Shemeji, basi muache jamani.
Nimekwambia unyamaze. Yaani ndugu zangu wanapotea afu unaleta mambo ya kijinga kijinga, au sio?
Chandimu. Shemeji mwache bwana huyu.
Nimekwambia nyamaza mpuuzi wewe.
Nguvu zenyewe sina, mdomo mwingi.
Oya, sikilize. Wewe unajua fika kwamba yule shahidi ambaye tulikuwa tunamtegemea kwamba ndo atatupa mwongozo mzima wa ndugu zetu kupatikana vipi, huyu kamgeuza nyani.
Ndio uje kumpiga? Eh?
Sasa ujinga huu.
Kwa nini tusikae chini tukazungumza hili kuliko unavyotumia nguvu kama hizo? Hivi haoni kama unanifedhesha jamani kwa majirani hapa? Hivi kwa nini jamani? Eh?
Kaenda kununua miogo Lugalo.
Tukae. Laula, tukae chini tuzungumze, tujue tunafanyeje. Eh? Haya mambo ya kushikana kuumizana hapa hivi kweli? Eh?
Shemeji yangu punguza jazba, punguza jazba.
Kaingia Lugalo na bakuli lake la miogo, anaenda kuulizia kama atapata miogo, kajichanganya masikini huyu mkaka wa watu. Kama najiona zile ndevu ninavyozigeuza stili waya.
Kaka Chandimu,
Chandimu mdogo wangu. Chandimu.
msamehe.
Masikini kajichanganya.
Oya, sikilize bro.
Masikini kakaoga.
Oya, sikilize basi. Oya, sikilize.
Chandimu.
Sikilize.
Tafadhali mdogo wangu.
Nisikie, nisikie.
Sikilize mzee. Mimi nakuomba kama unahusika kwa lolote lile juu ya upotevu wa ndugu zangu warudishe. Mimi sitaki masiara mzee. Mimi siogopi uchawi. Yaani huo uchawi mimi siogopi. Mwenzio nimechanjwa Bukoba huko kudadeki, nimechanjwa Bukoba huko, nimekuja hapa nimejipanga, sio kana kwamba nimekuja kuja tu. Oya, nakwambiaje? Kama unahusika kwa lolote lile kuhusu ndugu zangu warudishe.
Wewe kweli ni hantobo. Wewe kweli hujui chochote kwa sababu mimi ni kweli huyo msichana mimi ndo nimemgeuza nyani, lakini nimemgeuza nyani kwa sababu ya dharau zake. Kwa sababu ya dharau kama hizi ulizoniletea wewe hapa leo. Tena wewe umeleta dharau kubwa kuliko hata yule mdada. Na mimi kitu ambacho ninakichukia ni kitu kinachoitwa dharau. Kwa sababu hata kaka yako Mkojani mara ya kwanza alinidharau akaniona mimi hantobo, nikashindwa kumsaidia pete yake kuivua kwenye mkono. Lakini kwa kuwa hata wewe mwenyewe umenidharau, hata kama naweza kumrudisha Mkojani, sidhani kama nitaweza kumrudisha, sidhani.
Ah, sikilize basi. Mimi najua kukosea kupo bro. Au sio bwana? Na nimefanya hivi kwa sababu wewe kunielekeza lengo na dhumuni kubwa la kumgeuza yule nyani. Na ndio maana nimekuja hapa nimepanic. Ushanielewa vizuri. Hata kama ingekuwa ni wewe sister yako kapotea, alafu unaona kuna mpuuzi mmoja tu anaita mambo ya kijinga kijinga, nadhani ungeshughulika katika hilo. Mimi nikuombe samahani. Mimi naomba samahani yaishe baridi baridi, we mrudishe huyo brother wangu na huyo brother Mkojani na brother Kijiko basi.
Muda huu ndo unajifanya kwamba sasa unaniomba msamaha, si ndio? Kwa sasa hivi siwezi kutoa msaada wote ule kwa sababu mshanikoroga. Kwi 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 nitalia, kwi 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 mkiniachilia, rokoto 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 rokoto.
Oya Chandimu. Chandimu. Hebu ongea na ndugu yako basi.
Hakuna kitu asichokipenda huyu mtoto kama dharau. Nadhani nimemaliza.
Fresh.
Chandimu mdogo wangu. Chandimu, fungua mlango.
Shemeji, nisikilize shemeji yangu. Kwa tukio ulilolifanya pale kwa Chandimu, sio tukio zuri kabisa. Hivi unajua umetengeneza nini pale? Hata kama una hasira shemeji yangu, lakini sio hasira zile. Unajua kabisa Chandimu sisi ndo msaada kwetu na ameshatusaidia mambo mengi. Leo hii unaenda unamshika unampiga.
Unafikiri nini kinatokea pale?
Shemeji, mimi siko sawa kama hivyo unavyofikiria.
Najua kama uko sawa shemeji yangu, lakini
Nisikilize basi. Nisikilize basi shemeji. Kuna kitu kimoja inabidi ukitambue kwenye maisha. Usikubali mtu akukariri. Yaani usikubali mtu akujue kwamba Kamugisha ni mtu mpole, ni wa hivi, ni wa hivi, ni wa hivi. Kuna muda mwingine inabidi ubadilike ili aelewe kwamba wewe hauko hivi anavyokufikiria yeye. Mimi ninachokifanya hapa ni kwa sababu ya ndugu zangu ujue. Wale ndo ndugu zangu pekee waliobaki, sina ndugu wengine zaidi ya wale. Sasa anatokea mpumbavu anafanya ujinga ujinga wake wa kijinga kijinga kwa mambo ya ajabu ajabu ambayo hayana msingi. Sisi tunazunguka huko, anatoka hapa anaenda kumbadilisha mtu kuwa nyani. Sasa si upuuzi huu?
na afadhali umelijua kwa ana tukio amelifanya la kumfanya mtu kuwa nyani. Sasa shemeji, mfano mzuri pale amekwambia kuwa mimi nitakufanya sijui kitu gani. Haya, akakufanya hicho kitu, mimi nabaki na nani? Mume wangu hayupo, shemeji Kijiko hayupo, na wewe tena utoweke, mimi nitabaki na nani? Ina maana nitakosa mtu wa kunisaidia. Haya, nitahangaika peke yangu shemeji, nitahangaika peke yangu Kamugisha. Wewe sasa hivi ndo faraja yangu, wewe ndo kila kitu changu sasa hivi. Tambua uko wewe tu na mimi. Shemeji, kuna muda angalia hasira zako kwa kuzipeleka. Na laiti ningejua wakati tunaenda kuwa unaenda unatarajia kufanya kitu gani, nisingekubali hata tuende. Nisingekubali kabisa. Maana najua Chandimu namjua hasira zake mimi. Nadhani unakumbuka MKOJANI jinsi alivyoteseka na ile pete. Mpaka anakuja kumtolea ile pete, lakini tayari alikuwa ameshakipata. Na wewe shemeji yangu unataka nini?
Okay shemeji, mimi naomba unisikilize basi. Yaani hakuna kitu ambacho mimi kinaniumiza sana kuona kwamba unadondosha machozi yako kwa sababu yangu. Sipendi na sihitaji kuona kitu hicho. Umeelewa? Mimi nimekosea. Nisamee, ni yale tu ya kuwa na hasira. Lakini kitu kingine shemeji, kwamba hakuna kitu mimi kinaniumiza kuona wewe unadondosha machozi. Mimi nimekosea. Naomba unisamee sana sana sana. Lakini nikuahidi tu, mimi nitatafuta muda mwingine wa kwenda kuongea naye yule jamaa. Nimuombe msamaha ya mambo yaishe. Unaelewa? Kapumzike basi nyumbani. Unasikia? Alafu sitaki uende kwenye hali hiyo. Cheka basi kidogo. Cheka basi. Nisamehe shemeji yangu.
Aya, baadaye.
Ah, sawa. Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Ehe.
Njoo toka nje.
Ah. Vipi ndugu yangu, asubuhi asubuhi minyangi ndio ushavuta bangi umekunywa gongo nini?
Sasa hapo ndo utajua kwamba hiyo gongo nimeivuta na bangi nimekunywa. Hivi wewe mwenyekiti unajua wajibu wako ni nini?
Na ujua wajibu wangu kusimamia wananchi wangu na kupata haki zao.
Wajibu wako ni nini? Sasa ndugu zangu wana siku ya ngapi leo wamepotea? Wewe umekaa kimya, kazi yako uko ndani na mke wako humo, wakupe kukaa, unakula, unashiba, unalala.
Umekuja kunitukana
Sijaja kutukana. Nina maana ya kufika hapa. Kama ni mwenyekiti mzee uliuchagua mwenyewe. Kutumikia wananchi ndo wajibu wako. Lakini ndugu zangu wamepotea, wewe umekaa kimya mzee, unatulia tu, umerelax. Hivi vaa kiatu changu, unahisi wewe utatembea? Hivi tuchukulie kwamba ni ndugu zako wamepotea, alafu mimi ndo kiongozi wako. Leo hii nashughulikia jambo lako, sikupi majibu yoyote yale ambayo yanaendelea. Umekaa kaa tu, nimekaa kaa kimya, wote utanichukuliaje mimi?
ndugu yangu Kamugisha. Ili swala hatua alilofikia, kwanza natakiwa urelax. Utulize tempa yako. Hasira hazijengi. Hasira zinabomoa. Yaani unavyojisikia wewe ndivyo ninavyojisikia mimi mwenyekiti.
Huwezi kujisikia, yani mimi ninavyojisikia huwezi kujisikia hivyo hivyo. Ninayeumia ni mimi na shemeji yangu yule. Ndugu zangu wamepotea, wewe unakuja kuja tu unasema kwamba mimi nina uchungu kuliko wewe. Au una uchungu gani wewe mzee?
Nisikize kwanza nikwambie. Mimi huyo ndugu yako unasema wewe MKOJANI huyo ni rafiki yangu wa pete na kidole. Mambo yake mengi mimi najua kuliko hata wewe ndugu yake. Sasa utasemaje mimi siumii?